Tumefika kwa Mzee Ismail anayejulikana kama Victor. Habari yako baba?
Nzuri mama.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo wewe?
Sijambo, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi nimefurahi sana kuonana na nyie.
Asante. Baba, unaitwa Mzee Ismail. Kwa nini imetoka kwenye Ismail imekuja kwenye Victor?
Mimi duka langu naitwa Victory Bookshop. Ni maarufu sana duka hii, ina miaka 65 sasa hivi. Na tunauza vitabu na magazeti tulikuwa nauza, na najulikana kwa sababu mzaliwa hapa hapa Dodoma.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 84
Na mpaka unafikisha miaka 84 upo hapa hapa Dodoma?
niko hapa hapa Dodoma, na familia yangu wote wako hapa hapa. Watoto wangu na wajukuu zangu na watukuu zangu wako hapa.
Ilikuwaje mpaka ikakupelekea wewe kuzaliwa kwenye jiji la Dodoma? Ilikuwa wewe na watoto wako na makazi yako yote kuwa hapa. Historia fupi kuhusiana na wazazi wako.
Wazazi wangu walikuja mwaka wa 1920 hapa Tanzania, Tanganyika, na wameanza biashara yao ndogo ndogo, wamekaa hapa hapa kwa muda mrefu. Sasa wengine wameshaondoka, nimebaki mimi peke yangu katika mji huu. Najua biashara za aina mbalimbali tumefanya, lakini mimi nimeshikiza duka la vitabu, na duka la vitabu limekuwa maarufu sana hapa Dodoma. Shule zote najua duka yangu kwa sababu duka la vitabu.
Sawa. Ukisema una miaka 84 ukiwa katika mji wa Dodoma, hii inamaanisha kwamba hata kipindi cha kutafuta uhuru na kuupata kwake ulikuwepo. Vipi, tupe historia fupi kuhusiana na harakati za wakoloni wakati wapo hapa jijini Dodoma.
Kabla ya uhuru walikuwa Waingereza hapa, na walikuwa ni kama koloni yao. Sisi tumesomea shule zao za Kiingereza, na tumekaa, mwalimu wetu walikuwa wazungu tupu, na tumejifunza kwao Kiingereza. Maana yake mambo mengi nimejua kwa wazungu. Kuja kwetu hapa katika Tanganyika, alafu tumekuwa Tanzania. Sisi tumekuwa Tanzania wenyewe hapa. Hatukupenda kwenda nje, tumekaa hapa hapa Tanzania. Na shughuli zetu zote ya duka na mambo mengine mengine tumefanya hapo nyingi sana, kama sports, sports maana yake michezo aina mbalimbali imepata umaarufu sana hapa Dodoma.
Sawa sawa. Wakati mnasoma katika shule za wakoloni, mmefundishwa na wazungu na elimu ilikuwa ni kizungu tupu. Je, kuna changamoto gani ambayo mlikuwa mnapitia nyinyi kama Waafrika?
Kweli ilikuwa kama ubaguzi wakati ule, Waafrika na Wahindi hawezi kuchanganyika kwa sababu walitenga sisi kwa rangi. Mfano sisi sasa hivi hapa eneo hii tunajulikana kwa Uhindini, sehemu nyingine ilikuwa inaitwa Uzunguni, nyingine inaitwa Uswahilini. Sasa hiyo walikuwa wamebagua wenyewe, na hii majina haya mpaka leo iko hapa hapa
Kwa hiyo kuna sehemu panaitwa Uhindini, hapo wamekaa Wahindi tu, Uarabuni Waarabu tu, na kulikuwa kuna sehemu ya Waswahili, Waswahili peke yao. Mlikuwa hamruhusiwi kabisa kuchanganyika kwa pamoja.
hivi. Alikuwa kweli, alikuwa hawaturuhusiwi kuchanganyika nao, na kweli sio kama mpaka sasa hii jina zipo hivi hivi. Nani manispaa au jiji bado naitambua jina hilo.
Sawa. Na watu wengine hufahamu Dodoma kama Idodomia. Tunaomba utupe historia fupi kuhusiana na neno Idodomia lilivyoanza na lilivyoisha mpaka kutoka kwenye Idodomia kuja kwenye Dodoma.
Dodoma maana yake Kigogo inaitwa Medidimia. Sasa kule wakati wa zamani tembo zilikuwa wanapita katika mji wetu hapa Dodoma, na wakati sehemu fulani inaitwa Kikuyu pale kulikuwa tembo zilikwenda kuzama katika matope, na tembo amezama ndani ya tope. Watu Wagogo walikuwa wanasema imedidimia, ididimia, maana yake kama lugha mbili tatu ya Kigogo.
Alafu baadaye watu wamejiita Dodomia. Sasa hii Dodomia mwishoni imekuwa Dodoma.
Kwa nini imetoka kwenye Dodomia imekuja kwenye Dodoma? Ilikuwa ni kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kutamka au ilibadilishwa na wageni waliokuwa wanakuja hapa?
Hapana. Nadhani ndilo ilikuwa hivyo. Wakoloni nadhani wameona rahisi kutamka Dodoma kuliko Akademia.
Unaweza ukatuambia kuhusiana na jengo hili la Nyerere Square na historia yake, kwa nini pamechaguliwa hapa kuwekwa jengo hili la utambulisho wa Dodoma? Maana ukiona hii Nyerere Square unajua hapa ni Dodoma. Kwa nini Nyerere Square imepangwa kuwa hapa na ilikuwaje mpaka ikachorwa hapa?
Nyerere Square wamejenga juzi juzi tu hapa. Kabla ya hapa kulikuwa ni stendi ya basi, na kabla ya stendi ya basi ilikuwa kiwanja tupu tu, na hapa kulikuwa na soko moja kubwa sana ya mji wetu Dodoma, ilikuwa soko peke yake, na ilikuwa imejengwa wakati wa ukoloni ile soko. Sasa baadaye hiyo soko wamevunja, wamejenga Nyerere Square. Sasa hapa mabasi hazisimami, lakini wanafanyaga vikao, wanafanyaga maonyesho ya aina mbalimbali. Ndio haya basi wameita Nyerere Square kwa sababu kuitukuza jina ya Mheshimiwa Nyerere.
Sawa sawa. Na kitu gani unachokikumbuka sana wakati wa ukoloni ambacho kila ukikumbuka kinakuumiza sana kutokana na ubaguzi au kutokuwa sawa kati ya wakoloni pamoja na nyinyi, kwa sababu hadi kwenye harakati za kutafuta uhuru ulikuwepo? Kitu gani ambacho ukikumbuka kinakuumiza mpaka leo wakati wa kutafuta uhuru?
Kwa hakika mimi sina mengi ya kusema kuhusu hayo, sina mengi ya kusema.
Kwa nini unatupa historia? Kuna wajukuu wanakuwa wanataka kujua baba zao wametokea wapi, mama zao, harakati zao za kutafuta uhuru.
Hasa mimi nilikuwa sina interest ya siasa, lakini hata hivi naiona kwamba nisemeje, watu wamepigania uhuru nini, sisemi bwana.
Basi sawa, tuongee kuhusiana na Dodoma ya sasa, mpaka mji mkuu kuja huku Dodoma. Hii ilikuwa ni kitendo cha process, yani ilikuwa ina taratibu, ilipangwa kuwa muda mrefu, lakini imetokea mwaka huu wa hivi karibuni ndio imefanywa makao makuu kuwa Dodoma. Kwa nini makao makuu kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kwa nini ilichaguliwa Dodoma kuwa makao makuu?
Kwa hakika makao makuu ya Dodoma imebuniwa na Mheshimiwa Nyerere. Yeye alipenda Dodoma awe makao makuu kwa sababu iko katikati katika nchi yetu ya Tanzania, na ilikuwa imerahisisha Tanzania nzima kuwa karibu na wao. Dodoma bado ni mji mmoja ndogo sana ilikuwa wakati fulani, na kutaka kuleta mji mkuu wa Dodoma hapa au naitwa nini, makao makuu, ili Mheshimiwa Nyerere amesema kwamba Dodoma ni pahala pazuri sana na hali ya hewa iko nzuri na itakuwa karibu sana na watu wote, na itakuwa ni rahisi watu kufika hapa, na maanake gharama za transport, uchukuzi na nini ingepungua. Kwa hivi wameomba Dodoma iwe makao makuu.
Na watu wanaoishi Dodoma, baadhi ya watu tumeongea nao wanadai kwamba maisha ya Dodoma yamekuwa ghali sana kwa wakati huu, yani vitu vinauzwa pesa nyingi sana tofauti na zamani. Ni kweli?
Ni kweli kabisa, sasa hivi hapa Dodoma ameshakuwa vitu vingi sana vimeshakuwa ghali sana, hasa vyakula. Vyakula tulikuwa tunapata kwa rahisi sana. Hata sema kuku tulikuwa tunanunua kwa 2000, 3000, 5000, sasa hivi tunanunua kwa 15,000.
Na jogoo elfu hata 20 25 inaweza kuwa. Vyakula aina mbalimbali ziko hapa napatikana, lakini bei ghali.
Sawa sawa. Na wengine wanadai kwamba hii ni baada tu ya bunge kwa kuhamishiwa Dodoma, vitu ndo vimeanza kupanda bei, watu wamechukuliwa wakiuziwa vitu vyenye gharama kubwa sawa sawa na waheshimiwa. Ni kweli pia kuhusiana na usemi huu kwamba vitu vimepanda bei baada tu ya bunge kuhamishiwa huku jijini Dodoma?
Na kweli kabisa, baada hii bunge kuja Dodoma, vitu vyote zimekuwa ghali kwa sababu watu wameongezeka Dodoma. Wabunge wanahitaji chakula, wanataka vifaa aina mbalimbali. Acha wabunge tu, watu kutoka Tanzania nzima wamekuja kumiminika Dodoma na wamejenga majumba mengi sana hapo Dodoma. Dodoma leo imekuwa kubwa sana. Kwa mfano sasa hivi sisi wenyeji hapa tumeshakuwa wageni. Maana yake mimi hata msikitini kwangu kulikuwa na watu kama 500 nakuja kusali, nakuta watu kama 10 20 tu wenyeji, wengine wote wageni na hatuwajuani. Ni tofauti kubwa sana.
Kwa wewe kama mkazi wa muda mrefu Dodoma, utaongea chochote ambacho unatamani kusema kwa serikali juu ya kupanda kwa vitu bei hii huku Dodoma? Labda wanakusikiliza sasa hivi wanaweza wakatafuta njia, kwa sababu watu wengine wanashindwa kukidhi mahitaji yao kutokana tu na vitu kuwa bei ghali.
Hakika hii uwezekano hakuna kwa watu, iko mkononi ya serikali. Serikali ikipunguza gharama za uchukuzi na mafuta na umeme, hiyo ndio tunaweza kusaidia sisi walalohoi. Lakini ukisema kama tuendelee hivi hivi, bado vitu zinapanda, mafuta yanapanda, vyakula zinapanda, mafuta ya kupikia chakula yanapanda. Sasa hivi hata hii mkaa haiwezi kutumia, tutatumia gesi, na inabidi uongeze inaitwa nini, maisha ya binadamu inakuwa yanapanda sasa juu.
Asante sana Baba Mzee Ismail, tumefurahi sana kuwa na wewe sisi Lokoma TV, na kila ulichokiongea kitaendelea kuishi kwa Watanzania, watu wataendelea kujifunza kupitia usemi wako huu. Asante na Mungu akubariki sana. Haya.
Nimefurahi sana.
Asante.
Lakini mimi lazima niseme kwamba Dodoma bado hajawa sawa sawa. Watu wengi sana wanakosa nafasi ya kuishi, wanatoka katika sehemu mbalimbali za Tanzania wanaotafuta nafasi ya kuishi hapa Dodoma. Nafasi zimekuwa finyu sana, na gharama za kodi za nyumba wamepandisha, na watu hawana uwezo wa kununua au kupanga. Nasikia. Kwa hivi serikali lazima iangalie jambo hilo kwamba watu wanakuja ndani katika mji wetu wa Dodoma wapate nafasi ya kuishi sehemu ya majumba, na majumba kama leo National Housing wanajenga majengo makubwa makubwa kwa ajili ya watu wasioweza kupanga kwa bei nafuu. Hivi tunaomba kama wajenge majumba nyingi zaidi kwa bei nafuu kwa ajili ya watu wote.
Sawa sawa, asante sana mzee, tutayafikisha haya. Asante sana, Mungu akubariki.
Karibuni sana.